Hii ni teknolojia ya kuyeyusha uvimbe mwilini bila kufanyiwa upasuaji kwa kutumia mtambo ambao hutumia mawimbi ya mwangwi sauti, ama kitaalamu zaidi ni High Intensity Focused Ultrasound. Matibabu haya yanaweza kutolewa kwa watu ambao wana uvimbe katika sehemu mbalimbali za mwili, ikiwemo tezi dume, uvimbe katika ini, kongosho na hata uvimbe katika mirija ya uzazi kwa wanawake.
Kabla mgonjwa hajaingia kwenye mashine hii, kabla mgonjwa hajapata tiba hii, kuna vipimo vya awali ambavyo tunavifanya, tunaita HIFU simulation. Kwanza mgonjwa anakaa kwenye mashine, tunauangalia ule uvimbe, je, tunaweza tukautibu au hatuwezi tukautibu, tunaweza tukaufikia au hatuwezi kufikia. Je, mazingira ya uvimbe ule umezungukwa labda na utumbo kiasi ambacho kinaweza kikatufanya tusiweze kufanya tiba hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviangalia, tukiona kwamba vitu hivi tunaweza tukaviepuka, basi tiba inaendelea. Kwa hiyo tuseme tu as long as mgonjwa huyu amefanyiwa vipimo na anaonekana ana fit kwa ajili ya tiba hii, basi anaweza akapata tiba hiyo.
Mpaka sasa hakuna sababu za moja kwa moja ambazo hupelekea mtu kupata uvimbe katika sehemu za mwili, lakini nadharia kadhaa zinaonyesha kuwa umri mkubwa, unene uliopitiliza pamoja na vinasaba zinaweza kuwa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea uvimbe mwilini.
Lakini pia tu labda kwa upande mwingine wa vimbe inayojulikana kwa jina la adenomyosis, wale ambao labda wamefanyiwa operation, wanafanyiwa operation kwa sehemu ya mfuko wa uzazi, katika kushona au kufanya hiyo operation inaweza ikahama ikaenda sehemu nyingine, nayo ni sababu. Upande wa wanaume wanapopata prostate cancer, tezi dume, yani prostate cancer, mazingira, sababu kama sababu inaweza isifahamike, lakini mazingira hatarishi ni pamoja na umri kusogea kuanzia miaka 40 na kuendelea. Tafiti nazo zimeonyesha hivyo.
Watu wengi huchukua muda kupata matibabu kutokana na maradhi ambayo yanawasumbua, lakini hii imekuwa tofauti na miaka ya hivi karibuni kufuatia teknolojia kuendelea kukua, hali inayopelekea watu kutumia muda mfupi kupata matibabu haya pamoja na afya zao kuimarika tofauti na hapo kabla.
Nimekuwa mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji, kufanyiwa huduma ya kutolewa uvimbe bila upasuaji katika hospitali ya Kairuki. Kwa sasa nina maumivu kidogo kwa sababu mwili umeguswa, lakini niko vizuri na nina uwezo wa kuendelea na kazi. Sina maumivu makubwa ambayo hayawezi kuvumilika. Kwa hiyo ni afya yangu imeimarika na niko vizuri sana.
Licha ya matibabu haya kutolewa bila mgonjwa kupasuliwa, zipo changamoto zinazoweza kushuhudiwa wakati na baada ya matibabu.
Nachoweza kusema ni ile discomfort. Ni ile discomfort, ni maumivu ambayo yanavumilika. Na uzuri wa tiba hii tunaifanya huku tukishirikiana na mgonjwa. Kwa wakati tunafanya bado tuna uwezo ku communicate na mgonjwa kipindi hiko hiko tunapofanya. Kama anasikia maumivu, na je, maumivu haya yanaenda mgongoni au maumivu haya yapo kiunoni, na tunapoona kwamba yameenda mguuni, tuna uwezo wa kuepuka eneo lile tunalolichoma kwa wakati huo na kwenda eneo lingine. Kwa hiyo technically niseme madhara yanaweza yakajitokeza, lakini madhara makubwa sana ni ile tu discomfort ambayo mgonjwa anaisikia.
Matabibu wanashauri kuwa ni vyema kuwa na utaratibu wa kupima kila wakati, sababu maradhi mengi hugundulika yakiwa tayari na madhara mwilini, hivyo hupelekea kutumia muda mrefu katika matibabu.